Tanzania wawili watatu wamekwisha kuja kuomba kuingia ubia na wale wachimbaji pale, huwapati, kutaka kuwakamata upati, kuta mlinzi pale mzee sijui Kiswahili waweza kusema sijui amefanywa nini, kama amekuwa mjinga hivi, Maana atakwambia vitu tofauti kabisa na kile kinachoendelea pale. Mkurugenzi huko hapa wa Mwanga, tafadhali fuatilia hilo jambo, na diwani wako mmoja nafikiri au mtendaji analijua vizuri sana lile eneo. Kazi inaanza saa 3 usiku inaisha saa 10 asubuhi, huoni kitu tena mpaka baadaye kabisa ndio unaona shughuli zingine zinaendelea. Kwa hiyo ninaomba sana tuangalie pia Mwanga tuna nini na tunaweza namna gani kufanya ili kuboresha eneo hili. Hatua hii ya sisi kufikia kufungua vituo vya madini sasa viwili ndani ya mwaka mmoja linatokana kwa kweli na msukumo mkubwa ambao ulianza tarehe 22 Januari, na mimi sitaisahau hii siku kwa sababu ni siku moja kabla ya siku yangu ya kuzaliwa. Kwa hiyo siku yangu huwa ni 23. Sasa huwa najua kwamba siku moja kabla ndipo Mheshimiwa Rais kwa mwaka 2019 aliitisha mkutano mkubwa wa kisekta uliohusisha viongozi wa Wizara ya Madini, viongozi wa mikoa, wachimbaji, madalali na wadau wengine wa sekta ya madini hapa nchini, na ndio hicho kikao, kutokana na hicho kikao kilizaa mwendelezo wa ufunguzi wa vituo vya madini katika mikoa yetu yote na katika maeneo yote ambayo yana madini, na leo karibu kila mkoa una kituo. Kwa hiyo hii nayo ni hatua kubwa na tunapenda kujisifia sana hatua hii ambayo imetusaidia kurejesha madini nyumbani.
Lengo kuu katika uanzishaji wa masoko haya ni pamoja na kuimarisha na kukuza biashara ya madini nchini, kuongeza uwazi katika biashara ya madini, kuongeza ufanisi katika ukusanyaji wa maduhuli ya serikali, kusaidia wachimbaji wadogo kupata huduma ya masoko na upatikanaji wa bei stahiki za madini yao, kukabiliana na changamoto za biashara haramu za madini ambazo zilikuwa zikiendelea, upatikanaji wa takwimu sahihi za uzalishaji na mauzo ya madini yanayozalishwa katika nchi yetu au katika mkoa wetu, kwa yanayozalishwa na wachimbaji na yanayouzwa pia na wafanyabiashara pamoja na wachimbaji. Na katika uanzishaji wa masoko tumeweza kuzingatia mambo matatu ambayo yalitufanya kuangalia na kujua kwamba ni wapi tunaweza tukaanzisha soko na ni kwa nini. Na mambo hayo ambayo tulikuwa tunazingatia ni uzalishaji wa madini katika eneo husika, na ndio maana tulianzisha lile soko la Same kwa sababu eneo lile lina uzalishaji mkubwa wa vito ambayo ndio madini yanayoingia katika soko.